Nimependa umeziwekea next level juu yake, yani kama this is next level. Watu wamezirefusha.
Ipo kwenye begi.
Brother.
Yes, mtazamaji Bongo Touch, kama unavyoona hii ndio crew nzima ya lebo ya WCB, ukimwona Mbosso, Rayvanny, Diamond Platnumz, jinsi ambavyo umependeza na vitu kama hivyo. Na leo alikuwa na toa tamko rasmi kuhusiana na kile ambacho Mbosso ataenda kukifanya siku ya tarehe 20 mwaka huu 2021 kwa albamu yake ambayo ni moja kati ya albamu ambayo inafanya vizuri, lakini pia Rayvanny ameweza kuungana nao, mbali na kwamba yeye ameweza kufungua lebo yake, lakini ameamua kuungana nao na kuonyesha upendo, moja kati ya kitu ambacho kiukweli kimeweza kuwafurahisha watu wengi sana. Na Diamond Platnumz design kama anamuuliza Mbosso kama amekuja na gari yake, Rayvanny pia. So ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanafurahi. Unamuona Rayvanny anapanda gari moja pamoja na Diamond Platnumz. Yeah, so ni moja kati ya love, watu wanaonyesha upendo na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Wewe dogo, njoo tufanye interview na Shiro.
Nimkaribishe Zuchu right now.
Sikujua kama nitaongea, lakini nitajitahidi. Habari za saizi, ndugu waandishi, mkurugenzi wangu wa lebo WCB, Boss Diamond Platnumz, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa, kwa hiyo tunakuita jina lake la kwanza Hamisi Taletale, ni sawa? Okay. Mheshimiwa diwani wa Kilungule, babangu, wasanii wenzangu wa WCB, ndugu waandishi wote, natambua uwepo wenu. Nashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza. Kwanza nimpongeze Mbosso. Kiukweli nimemuona kipindi anahasa kuimaliza hii albamu na nyimbo zilikuwa nyingi sana. Niwaambie tu amezipunguza nyingi sana sana sana. Kwa hiyo hongera, hii ni hatua kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na sisi wengine tutasogea hapo ulipo wewe. Lakini pia kama balozi wa utalii Zanzibar, naomba katika hii tour msisahau Zanzibar, msiwasahau Wazanzibari, maana hapa jana nimetoka Zanzibar, yala yala kila unakopita mwingine ukikutana na ile ya Njenje aloimba na Njenje. Kwa hiyo yani kule mashabiki zako wameipokea kwa ukubwa sana albamu yako. Kwa hiyo katika kuzunguka kwako usiwasahau Wazanzibari. Asanteni sana, nashukuru.
Mheshimiwa Balozi, nitegemea utampa pumziko la Zanzibar, labda aende hoteli akakae hata
Of course tutatake care hiyo manager, si mmoja tu, tutakuhost, usihofu. Kupitia Wizara ya Utalii, usihofu. Yani hiyo tunatake care kabisa.
Sawa, huyo ni Zuchu, msanii wa kike kutoka lebo WCB. Naomba nimkaribishe tena Mkubwa Fella ili sasa aweze kutuongoza zaidi. Karibu sana.
Nashukuru tunaenda vizuri. Kuna wenzetu wamesema wakupeni hai kwenye moyo na nyipokeeni kwenye moyo. Wanasema hawajajiandaa kwenye kuzungumza. Kikubwa sasa, ndugu waandishi wa habari, mengi ameyazungumza Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwekezaji Nasibu, mwenye ngoma yake Mbosso Khan amezungumza. Kikubwa tunawaomba nyinyi sasa kama waandishi, kwa sababu nyinyi ndio mna upande mkubwa wa kuwafikishia wananchi waliokuwa wengi. Mimi labda nina mawili tu ya kuzungumza. Kwanza kwa mwekezaji Nasibu, mwanetu Nasibu, sisi kama wazazi au kama viongozi tunasifia kila kukicha juhudi zako.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa inatosha tu ulipofikia wewe kutaka tagi zingine za nini. Lakini umeona hata lazima utoe tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine wapewe tagi. Kwa hiyo na neno moja tu nataka nikwambie. Waswahili wanasema baya lisiloumiza sawa sawa na jema lisilokuwa na faida. Kwa hiyo haya maneno haya unaambiwa, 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 wewe una kama baya afu aliumizi. Yaani sawa sawa jema lisilokuwa na faida tu. Kwa hiyo naomba wewe jitahidi wasaidie, support vijana. Maana si wengine sasa hivi tunaendesha magari mazuri. Zamani tulikuwa tuendeshe magari mazuri, tulikuwa tunaambulia mitusi tu. Lakini kwa sababu ya wewe mwekezaji, alhamdulillah. Unaona? Kwa hiyo sasa la msingi kama kuna zuri tuambiane mapema kabla hatujafa. Lakini kwa msanii anayofanya Nasibu Zizani. Kwa hiyo nakuomba uendelee na moyo huo, na vivyo kumkumbusha msanii Mbosso Khan aone support yako na azidi kuidumisha katika moyo wake kwamba kitu gani umemfanyia katika dunia ya leo. Kwa hiyo ndugu waandishi, tunaomba sasa, tunakaribisha maswali. Tupeni maswali kweli kweli, lakini maswali ya mengine mengine hatuyahitaji. Album tunafanyaje? Tunakwendaje? Lakini vile nimeambiwa, unaona hivi vitu mheshimiwa mbunge, vionyesha vitu vitatu logewa. Kuna peni, kuna kikombe, si ndio? Na hiyo peni ambayo umeacha chini. Waheshimiwa wote, ndugu zangu waandishi, na kuna t-shirt. Tutapata kama 7 years za kwenda kuziweka majumbani mwetu. Kwa hiyo nashukuru. Sasa tunaomba maswali kutokea kwetu. Tunaomba maswali matano. Tulikuwa tuna uwezo kusema matatu, lakini matano. Haya, tunawakaribisha MC, naomba sasa endelea na zoezi hili.
Helen Kazimoto, nadhani mic ipo huko tayari, right? So swali la kwanza liko hapo. Utajitambulisha, unaitwa nani, unatokea wapi, alafu swali lako. Nadhani maswali yanajibiwa hapa hapa au inabidi yajibiwe hapa, eh? Sawa. Tuanze.
Habari za mchana, kwa jina naitwa Yasmin Ngitu.
Tuone wawekezaji wakilindwa, maana mwekezaji akilindwa atakuwa na nguvu. Mimi na Mkubwa Fella hapa ni wa manager ambao tuliongoza huko nyuma kwa kuimbwa na kutukanwa na wasanii. Lakini leo hii hata wale wasanii waliotutukana na kutuimba wanaona mafanikio ya wale ambao waliokaa na kutusikiliza. Lakini sasa hivi biashara imebadilika. Kwa kuwa biashara imebadilika na serikali imeanza kuona hii si kazi ya kihuni, ni kazi ya kibiashara. Tunaendelea kumuomba Mheshimiwa Waziri ambaye tunaamini ni waziri kijana, ametoka kwenye kusimama kiwanda cha biashara na ameingia kwenye biashara ya ukweli ya mziki, aendelee kuwalinda wawekezaji ambao wenye sura kama Diamond Platnumz na wengine. Kwa kumaliza, kwa kusema yote haya, mimi nami nitakuwepo siku ya Jumaa ya tarehe 20, na kwa sababu nipo kwenye kamati ya huduma za maendeleo ya jamii.
Nashukuru mheshimiwa.
Kesho tutasafiri kwenda Arusha kuangalia na kukagua miradi ya serikali, ila nitadamka kukimbilia kuja kuona uzinduzi wa Mbosso. Mimi nawakilisha Morogoro Kusini Mashariki, ni mbunge wa vijijini. Asanteni sana. Wewe ndio mkaribisha.
Jamani, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa Morogoro Vijijini, Mheshimiwa Babu Tale. Naomba nimkaribishe DJ wetu Nguli almaarufu Romy Johnson, ndio zungumze na waandishi wa habari.
Nimeona kila mtu akija kusalimia waandishi hawaitikii, kwa nadhani labda tusisalimie, tuanze tu moja kwa moja. Au nisalimie? Habari za saizi jamani. Mimi sina vitu vingi sana. Cha kwanza cha kuanza nacho, Bwana Mbosso, hongera sana. Hongera sana kwa sababu album sio kitu rahisi. Album sio kitu rahisi kama watu wanavyodhani, kwa sababu Mimi tayari nina album. Najua ulali mchana, usiku, yani ulali au pumziki. Isitoshe pia nyimbo zako zote.